Ndugu zangu katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Emmanuel. Emmanuel 2026, 2026, imani, matumaini na upendo wa Mungu aliye. Mungu akubariki. Nimesikia masomo yote yaliyopita yanagusia imani, matumaini na upendo. Hilo neno halita expire, bado liko valid. Unaweza kuwa na imani ya muda temporary, Mungu anakujua huyu ana imani ya temporary. Unaweza kuwa ni mtu wa kumtolea Mungu kwa muda, Mungu anakujua. Unaweza kuwa ni mtu wa kumtolea Mungu au kufanya kazi ya Mungu pale unapokutana jaribu, au unafunga au unasali au unafanya chochote pale unapokutana na jaribu, Mungu anajua. Lakini wana wa Mungu, na wasi usizitegemee akili zako mwenyewe. Kwa kila jambo usizitegemee akili zako mwenyewe. Mtegemee sana Mungu na mtumikie na mtafute na utoe mwili wako kama hekalu lake kwa muda unaofaa na muda usiofaa, kwa muda una kitu na muda usina kitu. Iwe ni usiku Yesu ni Bwana, iwe ni mchana Yesu ni Bwana. Petro alimtegemea Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo temporary, lakini Mungu alimjua, maskini ya Mungu, huyu bado ni chombo changu, nitamwachia funguo, lakini imani yake ni habahaba. Mungu afanye muujiza upande kwenye daladala uanze kuhadisia mambo ya marejesho. Mungu anafanya muujiza hata ukiwa kwenye daladala, waliokuzunguka wote unaotembea nao, hadisia matendo makuu ya Mungu aliyokupitisha, hadisia miujiza yako. Anasema ni heri kuistiri siri ya mfalme kuliko ni heri uyafunue matendo makuu ya Mungu tena kuyatangaza kwa heshima. Ukisoma kitabu cha Tobiti 12:11 kwanza mstari wa 10. Matendo ya Mungu ni sehemu mojawapo ya ulinzi. Mungu anamwambia mtumishi wake Joshua mwana wa Nuni, kitabu cha Joshua sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Mungu anamkanya na mtahadharisha akimwambia maneno haya ya Torati hii na maneno aliyokufundisha Musa mtumishi wangu uyatafakari usiku na mchana, ndipo utafanikiwa huko uendako. Sasa nyinyi ukiwa hapa utaona nikupe nini Mungu wangu. Ukifika nje kwanza mdomo unayoongea ukiwa na chooni kukutana na mtu amekukwaza, ukitamka mtu aseme huyu ndio alipo na mgongo au ndio alipo na sukari, ukiongea. Ukifika nyumbani umesikia binti anakuambia mshahara wenyewe. Biblia inasema muwape watumishi wenu, wajakazi wenu mshahara wenu kwa muda. Unaweza ukawa unafanya yote mazuri, lakini moja likakuangusha. Uwezo ukasema mimi sijawahi kuua, sijawahi kubaka, sijawahi kunywa pombe, sijawahi kufanya kupigana, lakini niliiba. Polisi msinifunge. Wanakuelewa? Kosa moja litafuta mengine. Mbele ya Mungu ndivyo tulivyo. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 unasema usizitegemee akili zako katika mambo yote, mkiri yeye, umwamini yeye. Petro alimwamini Yesu ndio, lakini Mungu, Mama Onyango, kuna muda anakuonyesha muujiza. Anaweza akapandisha mauzo, anaweza akayashusha, anaweza akamwambia shetani kamjaribu kama zima, nenda ukafanye hiki, ili Mungu apime yaliyo moyoni mwako. Unawaza nini? Unawaza nini kwenye jaribu? Na utaongea nini pale ambapo wamekudhulumu na mdai hataki kulipa, umefunga, umeomba, hakuna anayekulipa, hakuna nini. Mungu anataka angalie utaongea nini pale. Je, unamkiri kutoka moyoni au unakiri kwenye kinywa? Kwenye kinywa utakiri ndio, lakini utapata haki pasipo moyo kutumika. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 5 utaona Petro halikuwa ni mtu ambaye ni mvuvi, lakini mambo ya Kristo anayasikia habari zake, miujiza yake, lakini sawa yupo. Yesu alijua huyu ili aweze kukiri na kuniamini ni kumuonesha miujiza. Biblia inasema wamevua usiku kucha. Luka sura ya 5, wamevua hawajapata chochote chochote chochote. Yesu alipotokezea, ndio maana nawaambia injili ya saizi ya dini Wanapinga miujiza, wanapinga ishara, maajabu. Na ndio maana wanahangaika, wanalala milimani. Anapinga miujiza, alafu anaambia wachungaji, si mitume, si manabii, anaambia tufunge kavu tulale milimani. Unafunga kavu, unamwamini nani? Na unaamini Mungu atende nini kabla kataa miujiza? Kabla kataa ishara, kabla kataa maajabu? Kwa sababu tunamtafuta Mungu ili tuone uweza wake na nguvu zake. Ndio maana Simoni Petro wamevua usiku kucha, hawajaona uweza wa Mungu, hawajaona chochote, wanatumia akili zao wenyewe. Na narudia tena, usitegemee akili zako mwenyewe, mshirikishe Mungu kwa kila jambo, alafu mpe muda, atatenda kwa wakati.
Amina.
Wamevua kama wewe unavyolima, mashamba yanaliwa na ngiri, unalima, mara ndege umepeleka, mara upepo umepeleka, usinungunike wala kulalamika. Wewe cheka. Cheka kwenye jangaribu, cheka. Utamshinda shetani.
Amina.
Petro amevua, Yesu anatokezea. Anachowaambia kwamba nendeni hapo. Vipi bwana? Mmepata chochote? Hapana. Hebu nenda mkavue samaki pale. Petro anamwambia, ndugu mzee, sisi hapa unapotuona tumekesha, hatujapata chochote. Yesu akajua imani bila matendo haitawezekana. Nenda mkashushe muone. Petro na Yohana na kina watoto wa Zebedayo na nani wakavua samaki zikawa nyingi, wakashangilia, wakapata mambo ya kutisha. Mungu akiwajenga, msizitegemee akili zenu wenyewe.
Wenyewe.
Baada ya hapo Yesu akuambia nenda mkauze au nenda mkafanye, asema acha ndio twende. Wakaenda wote. Lakini ukiangalia Mungu alivyo ajabu tena, Petro alisahau ule muujiza kwa sababu amezunguka na Yesu miaka 7-8, akasahau ule muujiza, akazani kwa akili yake yeye mzee Biera atatumia akili yake afanikiwe tena. Na ndivyo mlivyo, ndivyo nilivyo. Unasahau muujiza wa leo. Nilishasema kila Ijumaa, kila Jumatano, kila Jumapili ibada hii, hata jioni baada ya kuondoka wengine, hatujui Mungu atatengeneza nini. Mungu hafanyi hayo sesi kwa, yani Mungu anataka muda wote, anajua imani bila matendo itayeyuka. Mungu hataki imani yake ipotee kwa sababu anakuhitaji siku ya mwisho.
Amina.
Kwa sababu amepanda shule yake hapa akajenga, anataka watu wafaulu.
Amina.
Ndugu zangu. Kwa hiyo Mungu hajidhihirishi uende unacheka. No. Nikisema hapa waliofunguliwa Ijumaa, tuwe ukweli. Si ajabu siona hata mmoja. Lakini wewe Chamulilo, wewe Fau, ulilia mpaka shida aliyokuwa nayo mtu Mungu aliyomfungua, mpaka ulilia mapamba kwamba jamani jamani. Lakini hayupo. Sasa wewe simfocus yule, yule amekuja kumislead. Mungu alimleta liwe daftari lako, liwe TV yako, iwe redio yako, ujifunze. Lakini redio haina thamani kuliko yanayoongelewa mule ndani. Yule mama aliyekuwa na kansa yumo kanisani, yule sio wa CCM, sio alikuwa diwani mnene hivi, alikuwa amekaa kule, alikuwa na kansa mpaka analia, akalipuka nilivyosema anatoa kansa. Alikuwa na mama, anaitwa Mama Tizeba, kiongozi fulani hivi. Yumo. Wengi simulilia mlivyoona Mungu alipomponya. Alikuwa amekaa pale. Niliposema anatoa kansa, uliona analipuka. Haya. Kuna mama mwingine alikuwa amekaa, huyu hapo hapo, Mungu akubariki watu wa media. Mwangalie kama huyo. Yumo kanisani saizi. Alichokuwa anahubiri Mwalimu Eliza au alipogusia mama mtume, nafikiri neno alikuwa analenga vitu kama hivi. Kwamba sasa hawa waliombeba hawa, wewe hapo. Waliombeba Ijumaa, wewe mama wenango ukuwepo unawazia nondo, Elisha unawazia maji, Biera sio unawazia nini? Unaona? Sasa hawa wameacha ibada, shughuli zao Ijumaa, wakaja hapa ili kusapoti kazi ya Mungu, watu wakombolewe, watu wafunguliwe.
Amina. Amina.
Watu wa mimi peke yangu sita, mimi ninge uliona nini mimi nilienda kumbeba kule.
Hapana.
Waliombeba ni wakina Fau, wakina nani, wakina nani. Kwa upendo walio nao. Haleluya.
Amina.
Wewe familia yako uliona anasema na kuzaa siai kuzaa. Sasa neno lile Eliza haliwezi kuzaa. Alipoambia sijawahi kuzaa, wewe sikuombei. Mungu ananiambia amekuponya kansa, nenda kajiandae wewe, nunua nepi wewe unazaa haraka.
Akashangilia. Sasa kwa sababu ile neno must be valid pale unapokaa katika madhabahu ile ndio linaendelea kuchemka. Sasa wewe angalia anavyosikitika hapo Jovu. Angalia kwa TV anavyosikitika. Lakini anasikitika katika kinywa. Anatapia katika kinywa. Ukimwoji hiyo beseni aliyenunua ni nani ajui. Kumbe ni sisi. Aliyenunua bakuli ni mama Gisela. Anaenda kumwaga ni mama Pamba. Sasa neno linakwambia jiandae kanunue nepi. Aliwezi kuwa valid wakati hawa wanasikitika. Nikupe kweli. Haliwezi Bwana Fumo. Kwa sababu Ukristo ni upendo, sio dini. Ndio maana ulipotapika huyu akamwaga, huyu akanua beseni, huyu akaenda kumwaga, mwinjiniari anaenda kuchimba shimo, upendo anafagia. Sasa huo ndio Ukristo, kwa sababu hauna sheria, unakujenga uishi katika matumaini na imani. Tuko pamoja mpaka hapo? Sasa lile neno lililonenewa litakuwa na litakuwa valid, si ndio lisema litakuwa valid kwa Kiswahili, si ndio kusema hivi. Pale unapolililia, unapolipalilia. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza, utaona yule mama Ana alipoambiwa, alikuwa analeta zabihu, analeta fungu la 10, analeta zabihu madhabahuni pale. Hata alipoambiwa mama, usilie tena, Mungu amesikia kilio chako, nenda ukapate mtoto. Yule mama akusema nishaambiwa, kaenda. Aliendelea kuja pale kutoa zabihu na mume wake, akisubiri mwakani apate mtoto. Mnamwabudu Mungu kwa temporary. Temporary. Anapokuwa sikia tumbo, mama Kubini, hivi na leo mtume wenu huyu yupo, unajidanganya. Mimi bado hata ukija nikipata kibali nitakuombea, kwa sababu sijawekeza kwako, lakini nakuonea huruma siku hiyo utapita. Na watu hapa mnajua kwamba Mungu hapa kweli mwisho upo wa dunia na mwanzo upo, na Yesu yupo, kwa sababu mnamuona. Kuna mama mwingine mweupe alikuwa hapo. Huyo tena alianza kulipuka mapema. Alikuwa amekaa hapa Profesa Nyanza hapa, mweupe hivi. Na aliyemleta nilimwambia nitakufukuza kwa sababu aliponaga sukari akapona nini, akasema mtoto wake yumo, wamo. Wako wapi? Huyo waangalie. Chamulio, wewe uko hapo TANESCO unauliza tukatie nani umeme na mtume tumkatie, tukate Kiseke. Wewe sio mnakata na mimi naishi Kiseke, shindo na ulegei. Mimi unaniletea hayo tu. Wewe uko TANESCO tukate na kwa mtume tukate na huko. Mimi hali mimi niko napambana. Yeye kama hapo Ijumaa Chamulio kule mashine tu tupitishe huku, Mama Marwa nenda mkate huku. Nani? Wewe angalia hapo. Anatuletea, wanatuletea. Bwana Kamulio kama sema. Upendo yuko anawaza siku na South Africa, wewe anawaza no, mufike sehemu mumuonee huruma huyu mtu aliyefia msalabani. Basi mimi Wilbard pale msionee huruma, muonee mtume huruma. Kwa sababu wewe angalia hapo. Hao ni Ijumaa. Lakini wako wapi leo walipia hata umeme? Wako wapi leo wafagie choo? Wako wapi leo wafyeke? Wako wapi wapeleka hata miogo? Wewe unajua ulivyo baili, basi peleka hata magimbi kwa nyumba ya mtu wa Mungu. Wewe ni baili kabisa wa mwisho, basi peleka hata sora kama ulivyoleta sora, Mungu akubariki. Tangambisa huko. Mwambie wenzako tangambisa. Sasa injili ya Kristo unayoisikia, ndio maana Paulo nani Petro alikuwa temple, alikuwa batazitegemea akili zake mwenyewe. Baada ya kupata ule muujiza, haleluya, akaambatana na Yesu. Aliposikia Yesu ameshakufa, akaona Yesu ameshakufa, sawa, lakini hamuoni. Akamwambia wenzake, anakumbuka ule kwamba mimi ni mtu wa Kibara. Petro alikuwa ni Mjita. Petro alikuwa wapi? Petro alikuwa nani? Wa wapi?
Kibara.
Bunda huko Kibara. Akili yake ikarudi mwaroni kwamba sasa si nishaona Yesu anatenda. Luka sura ya 5, na sasa twende tukavue tena. Wasikaje? Mimi naenda kuvua samaki. Akijua pasipo msaada wa Yesu nothing can be happen. Akasahau imani ya kwamba alimkiri kwamba atamtumikia. Ukisoma Yohana sura 21.
Sura ya 21 Yohana mstari wa 3. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki.
Anza mstari wa kwanza ili wajue Ndio.
Mstari wa kwanza. Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena wanafunzi.
Kwa nini ajidhihirishe? Ndio maana nawaambia nyinyi watu wa dini tunapaswa kuwasaidia watu wa dini tu. Kwa nini aseme nilifufuka basi asionekane? Yesu lazima ambatane na neno lake kwamba yuko hai kwa ishara, miujiza na maajabu.
Ndio maana anasema kwa maana nyingine Yesu akajidhihirisha tena kwenye madhabahu ya kanisa la Mtume Paulo kwa ishara na maajabu na miujiza.
Amina. Amina. Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwa pamoja.
Ndio. Amina.
Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki.
Ndio. Hiyo ndio kazi Yesu aliyomwachia. Muulize mwenzako, hiyo ndio kazi ya Yesu. Geuka mwambie, hiyo ndio kazi Yesu alimwachia Petro.
Hiyo ndio kazi alimwachia Petro.
Alimwambia aende kuvua.
Alimwambia aende kuvua.
Natoka umetembea utakuwa anamwambia aende akavue. Walipungua chochote, hata mikate walikula.
Amina.
Hata mikate ya maajabu walikula. Lakini inarudia, haya yanahubiriwa ili ya kunyanyua wewe ulipoanguka uweze kuinuka.
Amina. Amina.
Petro anasahau muujiza, anasahau kazi aliyoachiwa, anasahau kuhubiri kondoo. Aliambiwa tangu leo utavua watu. Petro anaiweka kipembeni, imani inashuka tena. Anaambia bwana, mimi narudi kwenda kuvua samaki bwana.
Amina.
Na hawa wakina Onyango wakina nani, na sisi twende na Sarafina. Twende. Bojo, mwambie wenzako bojo.
Bojo.
Imani itashuka mno. Omba msaada, usitegemee akili zako. Anasema twende tukavue. Na mimi na hao wanasema twende bwana. Hawakumbuki mambo ya Mungu kwamba twende Kisesa, twende Igoma, twende Igogo tukahubiri Yesu aliye hai. Wanasahau.
Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu.
Makofi. Wanataka kuchukua muujiza wa nyuma ule kwa maana leo utapata. Usizitegemee akili zako mwenyewe.
Amina.
Mungu anacheza na wewe akili yako. Ile mara ya kwanza aliwaambia nenda mkavue, wakapata. Na leo bila kuamka asubuhi kwamba tusali, naenda kufungua duka langu nisali. Anasema sasa niuza 200,000 na leo nitauza. Usitegemee akili zako. Muda wote wa kusali, wa kuomba, wa kufunga, wa kumtukuza Mungu.
Amina. Amina.
Kuna mama, yule mama aliomba kwa analetea maziwa yupo. Yule mama mmoja alisema mtume naomba nikamkatalia baadaye akanilia akamruhusu. Yupo huyo mama. Alikuwa alisema atakuwa anakuletea maziwa. Nafikiri hajasali. Mungu akubariki. Ukiangalia historia ya huyu mama yeye alichoniambia sema hivi, mtume, mimi nikuja hapa mnamkumbuka alikuwa amechoka na nini, asema sasa watu wangu wamenunulia na ng'ombe ya maziwa, wamenunulia na mwingine na ng'ombe wamekuwa, yani nashangaa maisha yangu yanapokwenda. Baba Mungu akubariki. Lakini baba, naomba niwe nakuletea maziwa kila siku. Niambia nina shida na maziwa na natoa dogo, lakini na wewe ukafanye biashara. Asa biashara iko wapi? Maziwa hata wakunanunua kwenye friji hamna, yamerundikana mengine huko, hata kumletea mtume kwa sababu ya riziki. Nikamwambia mama, usialete kwa sababu ya riziki. Kama ungesema na mimi najibana nialete, si ndio? Na Mungu nimemtengea kibasi. Mama kajieleza akasema, unajua tena mtu mwenyewe si ni mwaya. Haya, ukimgusa neno moja anaongeza mengine. Nikasema haya basi mama, nitakupa siku za kuwa unaleta, siku zingine hapana, wewe uza. Asema ya uziki. Ningesema sasa kwa kuwa umemkumbuka mtu wa Mungu, si ndio?
Ndio.
Haya, nenda nyumbani waambie wewe ng'ombe, mtume amesema utoe maziwa mengi tena yote yauzike yote. Mtume amesema yote yote uyauze. Umwambie hivyo hivyo, mwambie mtume amesema maziwa yako tangu leo yaanze kuuzwa. Jumatano sikuyaona. Akaja kaja Ijumaa akamwambia, mama, mbona kuleta? Akasema mtume. Yaani wameyanunua yote yote. Akasema bwana, sasa mtume ningeleta lini? Kumbe alikuwa analeta kwa sababu ya akasema mtume. Yaani sasa mimi nashangaa na kwenye friji wameyabeba na wengine wanayagombania. Sasa mtume nimekosa kuleta. Unaona madevo. Sasa yani gona gawamu. Sasa eti mama nenda alete nini? Wakati akwa analeta yamu. Sasa yapo kama mama yangu, Mungu akubariki. Sasa point nini yangu nini? Nilichoona kupeleka hapo. Hawa huyu Petro alichokifanya watu wa Mungu, yeye alijua kwa akili yake anaweza akamchenga Yesu na akatumia akili yake akafanikiwa. Ndugu zangu, wana wa Mungu, nenda kawaambie yule ng'ombe atoe maziwa mengine, si ndio? Alafu mwambie tena tangu leo maziwa ya mtume ameyafungua yote, uyaachie yauze. Nikamwambia ng'ombe atakuangalia tu, na atakapokuangalia maziwa yanaanza kwenda, si ndio? Na akaenda akamwambia ng'ombe hivyo hivyo. Nikamwambia ukileta doubt umeharibu. Nenda kamwambia, mwambie mtume amesema maziwa yako wameyaroga. Wameyaroga yasiuzike. Tangu leo mtume ameyafungua. Sasa ile neno liangalie linapokwenda.
Ni neno uliosheni. Singemwambia ninafikiri yatatoka. Si, nendo kawaambie sasa hivi ataanza waanza kuyabeba. Jioni watu wanakuja na madumu nini wanagombania yale maziwa. Sasa hapo kama angetegemea akili zake asingeenda kusema. Yaani mimi nimwambie ng'ombe. Wengi wanasema kuna yule mama nimwambiaga akujaga hapa anaumwa ukimwi na nini? Nikisema hiyo issue iache. Lakini kuna mtu alikuja hapa anaumwa mwingine naye. Nikamwambia ndio kaniletee mua. Alisema yeye alikataa. Mungu amesema ndio kaniletee mua. Yaani huo baada ya mtume kutuma kitu cha maana ananiambia mua. Sikuleta mimi. Baada ya miezi miwili anambia we mama, Mungu aliambia kuleta mua, mbona ukuleta? Sasa mimi mtume niliona kama unadharau mua, yani mua. Haleluya.
Amina.
Emmanuel.
Mungu pamoja nasi.
Ndugu zangu, akili zako zina mwisho. Akili ya Mungu haina mwisho.
Amen.
Petro walianza kuvua kwa akili zao tena za kibinadamu. Ukisoma Yohana hiyo 21, nimekatiza ili muda usituache. Lakini ndugu zangu, Monica, walikesha tena. Badala ya kukumbuka yule mtu tumshirikishe Yesu Kristo wa Nazareti, wakaanza kuvua wao tena. Mungu hakuachi ndugu zangu mganizi. Kuna mtu anakuja kwenye mavakedo pale, anatumia mtu mwingine au maparachichi. Anaweza kuhoji kitu kidogo tu, mama pamba. Hivi haya maua unapouza, labda unamtolea Mungu fungu la 10 au unajitoa kitu chochote. Mimi sitoagi. Hata hivyo na juzi nilija kanunua feni. Lakini kwa nakuuliza, kumbe hiyo ni Mungu. Baki anasema utaniambia nilikupa chakula lini? Nitafanyaje? Kwa sababu Mungu anaishi ndani ya mtu. Haleluya.
Amen.
Petro wakavua mpaka asubuhi, hawaoni cho. Yesu akawatokezea tena kwa sura ambayo hawaijui, wakati hao ni wanafunzi wake. Akauliza vijana, habari zenu watoto wangu, mmepata chochote? Kupata nini bwana, usibabaishe. Tumevua tangu asubuhi, hamna chochote huko. Unajua wajita wakiwa mambo yakishaharibika, mjita anapobadilika sura. Au kina mama Takirale wa Yesu hao. Akamwambia, hamjapata chochote, hebu rusha pale. Rusha upande huu. Ndio anamwangalia mara mbili jamaa, wakarusha. Samaki wengi. Angalia maajabu hapo tena. Kuonyesha kwamba situmia akili zao. Ukumbuke Luka sura 5 na hii. Walipomtii wakarusha. Samaki wakawa. Jamaa mmoja alikuwa ni mzanaki mdogo wako, mwanafunzi wa Yesu, akasema kioma, kioma ni Yesu. Ni nani?
Yesu.
Sasa imani ya Petro kwa sababu ya kipande, akakumbuka yote aliyomziaki na akarudi kuvua. Ikabidi ajirushe kwenye maji. Akasema amangana kasarikira hapa. Sasa akajirusha kwenye maji kwa sababu ya hofu. Anakumbuka alivyomkiri kwamba hatamkana. Ndugu zangu, narudia tena. Pamoja na kuzitoa tena zile, akawaruhusu wale kwanza. Anaambia leta hizo hizo. Alafu akawaambia ndio twende. Wanaangalia pale wana samaki zingine ziko kwenye moto tu. Akawatolea akaanza kuwapa. Sasa hapo ukitafakari hilo neno, usitumie akili zako mwenyewe. Hata waliovua yeye aliwapa za kwake tena zingine, hawajui nani amezileta na wakumhoji tena. Jamaa. Jamaa huyo. Sasa wana wa Mungu, narudia tena. Katika mipango yako yote, katika shughuli zako zote, katika malengo yako yote, katika kukataliwa kwako kote, katika kudhalilishwa kwako kote, katika kuitwa majina kwako yote, usitegemee akili zako kuwajibu watu. Mtegemee Mungu.
Amina.
Mtegemee nani?
Mungu.
Mungu. Watakavyokusema, watakavyofanya, wewe usianze kuwajibizana nao, kwa sababu wewe ni Mkristo. Mkristo huwajibizana na watu wa dini. Mkristo anaangalia msalaba, kwa sababu anajua siku moja nitakuwa juu, watakuwa chini. Sawa na Mungu?
Ndiyo.
Sawa na Mungu?
Amina.
Sawa na Mungu?
Amina.
Basi. Maelekezo yanabadilika kwamba nilikuwa na birthday peke yangu. Sasa niwalishe chochote nilicho nacho mkononi. Nyie kwani msinilishe? Kwani mimi msinilishe? Mimi niwalishe. Amina, amina. Niwalishe chochote nilicho nacho.
Sawa na Mungu. Kwa sababu wa Ijumaa tano, wa Ijumaa walikula. Jumatano, Ijumaa nikasafiri. Nimerudi jana usiku. Karagwe wanawasalimia Karagwe. Nilikuwa Mrushaka kwenye msiba. Wanawasalimia. Unapajua Karagwe?
Ndio napajua. Hapana.
Basi wanawasalimia Karagwe Mrushaka. Tumezika salama, tumerudi salama. Sasa nikaona kwamba kwani nikiwapo kwa kurukia ili mimi mpumzike au wote mpaka muonje kweli? Kwani wengine simtakula kwenye harusi ya nani? Ya Nyirenda na nani huyo na Diana. Kwa sababu kila mtu kuda maana shika kwenye moyo. Sema sistahili Bwana.
Sistahili Bwana.
Ila wewe unastahili.
Ila wewe unastahili.
Kula mwili wako.
Kula mwili wako.
Kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi.
Kwa kuwa mimi ni mwenye
na sifai. Lakini kwa neema naomba nifae.
Lakini kwa neema Naomba nifae.
Naomba unitetee. Naomba unilishe na uninyweshe kwa jina lako. Dhambi zangu zifutwe, maovu yangu yafutwe, makosa yangu yafutwe.
Dhambi zangu,
Ongea kutoka moyoni, naomba unioshe kwa damu yako.
Naomba unioshe Kwa damu yako.
Kusudi langu, maombi yangu, dua zangu zisizuilike, zifike kwako.
Kusudi maombi dua zangu zisizuilike, Zifike kwako.
Mnara wako, Kupitia mnara wako, mtumishi wako uliyemuita katika roho na katika kweli, Mtume Dr.
Mnara wako. Kupitia mnara wako, mtumishi wako uliyemuita katika roho na katika kweli, Mtume Dr.
Wilbard Mpapi.
Wilbard.
Haja zangu ni hizi, makosa yangu ni haya, maovu yangu ni haya, najua unayajua, Hebu nibadilishie, nitafutie mwenyewe, nipe hekima itokayo juu, isiyo ya duniani.
Haja zangu ni hizi, makosa yangu, maovu yangu najua unayajua. Hebu nibadilishie, nitafutie mwenyewe, nipe hekima itokayo Isiyo ya duniani.
Ninakuomba niweke chapa yako usoni, popote napokwenda, popote napoingia, popote napopita, wajue huyu mtu chapa aliyo nayo usoni sio wa magonjwa tena, sio wa vifungo tena, sio wa misukosuko tena, bali ana chapa ya Yesu, ni mali ya Yesu.
Nakuomba niweke chapa yako popote napokwenda, popote napoingia, popote wajue chapa aliyo nayo sio magonjwa, sio vifungo, sio misukosuko, bali na chapa ya Ni mali.
Wachawi wakiniona waone chapa yako, waganga wakiniona waone chapa yako, hata magonjwa yaliyonizunguka yakiniona yaone wewe mwenyewe.
Wachawi waone chapa, waganga waone chapa, hata magonjwa yakiniona
Sema Yesu, naomba msamaha.
Yesu, Naomba msamaha.
Yesu, naomba huruma.
Yesu, Naomba huruma.
Usitoe mkono. Yeye mwenye kufuta dhambi anapitisha mfagio, anapitisha mfagio ili utakasike. Asante Baba. Sema Yesu, naomba msamaha.
Yesu, Naomba msamaha.
Sema Yesu, washa moto, Washa moto, Choma dhambi zangu, Choma maovu yangu, Choma mateso yangu, Choma kansa yangu, Choma uchawi wangu.
Washa moto. Washa moto. Choma dhambi zangu. Choma maovu yangu. Choma mateso yangu. Choma kansa yangu. Choma uchawi wangu.
Sema ninapokwenda kunywa damu yako,
Ninapokwenda kunywa damu yako,
naomba uhai na uzima.
Naomba uhai na uzima.
Yesu, nakushukuru.
Yesu, Nakushukuru.
Kama kuna changamoto mwilini, vifungo, vikwazo, maumivu, sema Bwana Yesu yaondoe.
Kama kuna changamoto, vifungo, Bwana Yesu yaondoe.
Kwa kunywa damu yako, niwe na uhai na uzima ndani mwako,
Kwa kunywa damu yako, niwe na uhai na uzima ndani mwako,
kwa jina lako.
Kwa jina lako.
Amina.